Ambao tutakayoenda kushambulia ili kwamba wewe uishi vizuri. Ninaongelea ufalme moja wa majini, na ni ufalme ambao nilikwambia kuna aina nne au kuna ekulu nne za Lucifer katika ulimwengu wa roho, katika maeneo tofauti hapa duniani. Moja, kibiblia, Biblia inaeleza maeneo ya kwanza ni katika misitu ambayo tuliyoomba pamoja. Maeneo ya pili ni katika mito, bahari, maziwa, yani sehemu yoyote ambapo panapokuwa na maji, mito ya maji, maziwa makubwa, panapokuwa na bahari. Sehemu hizi ni mahali ambapo kuzimu pia kunafanya kazi, ni malango pia ya kuzimu. Zipo roho ambazo pia zinatenda kazi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tutasoma wote pamoja kitabu cha Zaburi ya 74 mstari wa 13. Zaburi ya 74 mstari wa 13. Nakwambia wewe utakuwa kichwa leo. Wewe ni kichwa. Utajiri wa majini unahitaji kukujia wewe. Nguvu yote ya majini lazima iwe chini ya nyayo zako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unajua kwamba ukiwa hapa Dar es Salaam ni watu wachache, ukiwa unafanya kazi ya ufungulivu ni watu wachache sana, wachache sana ambao unasikiliza zaidi kama ni watu fulani au wachawi wamekamata ndoa yao. Wachache sana, asilimia kubwa ni majini tu. Kwa hiyo ukianza kuombea tu ni majini tu, naota kwa ndoto, naota hivyo. Uwezo wote unayoendana na mambo. Hebu tusome kwanza kabla sijaanza kueleza. Biblia inasemaje? Zaburi ya 74 mstari wa 13. Biblia inasemaje?
Wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako.
Wewe ulipasua bahari. Nani aliyopasua bahari? Aliyopasua bahari ni Mungu. Mungu ndiye aliyopasua bahari. Ni jambo tunalojua wote. Wewe ndiye uliopasua bahari. Kwa nini alipasua bahari? Twende mwalimu.
Umevivunja vichwa vya nyangumi juu ya maji.
Subiri, anasema ulipopasua bahari, ndani ya bahari umevunja vichwa vya nyangumi. Nyangumi ni nini? Samaki wakubwa wanayoishi sio kwenye mito, ni katika bahari. Kuna mtu mmoja amenyelewa, sio samaki ambao wanaishi hapa kwenye mito ya Mzinga. Hawa ni samaki wakubwa wenye uwezo wa kuangusha hata boti, wenye uwezo wa kuangusha hata zile meli kubwa. Kama zimepita vibaya, yule ni samaki mkubwa, mkubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akameza watu. Yule anameza watu waneka tumboni mwake, huwa tafuni, yanameza. Ni samaki mkubwa. Sasa sikiliza, Biblia inasema ya kwamba, sasa mzee, Biblia inasema ulipasua maji na ukaviseti, ukavikanyanga, ukavunja vichwa vya nyangumi. Swali ni moja, kwa nini amevunja hivi vichwa? Swali ni kwamba hivi vichwa vilikuwa na shida gani? Nyangumi walikuwa na shida gani? Na kuuliza swali, ni lini ambavyo Mungu alivunja vichwa vya nyangumi? Mungu alivunja vichwa vya nyangumi wakati ambapo wana wa Israeli wanavuka. Kitu ambacho hatujui tunaposoma Biblia katika hali ya kawaida, tunasema tu bahari iligawanyika, wao wakapita. Ya rohoni hatuyajui. Manake bahari kugawanyika katika ulimwengu wa mwili, macho yalionekana, wana wa Israeli walipita, ila Mungu wa neema alimiliki na kuharibu miungu iliyokuwa inamiliki bahari. Manake ili Israeli wapite inahitaji nyangumi ivunjwe vichwa. Ili Israeli wavuke, nyangumi lazima ivunjwe vichwa. Manake hawezi ukavuka mipaka wanayomiliki bahari. Wapigwe, uharibu utawala wao, ndipo.
Ukapita. Majini yanayokamata ndoa za watu, majini yanayokamata maisha ya watu, ili upite unahitaji kumiliki kwanza. Miliki kwanza wanayomiliki kwenye maji, ndipo utakapofanikiwa. Kuna watu wanapambana hapa Dar es Salaam, kuna watu wanapambana hapa Dar es Salaam, ila kuna watu wanaenda usiku, wengine mchana, wanaenda kutupa mayai, wanaenda kuchinja damu huko huko baharini. Wana vitu wanavyovifanya huko huko baharini. Lakini je, sisi twende huko? La hasha. Ila sisi tuna mamlaka. Manake kabla hujaanza kupambana na utawala wa majini, unahitaji kujua ya kwamba Yesu alitangulia kushinda nyangumi kabla wewe hujaanza kupambana. Kuna mtu mmoja ameelewa vizuri. Katika kitabu cha Kutoka 14, Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walitoka. Si ndio hivyo? Nitawaibia vitu kidogo kwenye kitabu changu ambacho tayari nimeshaandika ili niueleze. Siku nitakapokuwa nakiuza basi mtavutiwa kukinunua. Siri hii najua mwanangu Baraka anaweza akaelewa wakati tulikuwa tumeandika hapa na kijana Ima Msumba. Niliueleza ya kwamba watu wengi walisoma. Mwalimu Angel, hebu nisomee kitabu cha Kutoka. Kuna kitu natamani niwafundishe kidogo hivi muelewe. Unahitaji kufanikiwa Dar es Salaam hii mpaka miungu ya majini ipigwe. Kwa watu ambao wametoka kwenye kanda la ziwa, kanda za ziwa huko, najua wanajua vitu vingi vinafanyika majini. Si ndio hivyo? Waliotoka kwenye kanda za wanyoshe mikono yao. Nguvu kubwa zinatumika majini. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu huko ndipo pia kuna lango. Rais wa nchi ya Tanzania hivi ana ikulu sehemu moja? Hapana, kila mkoa ana ikulu. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Ninakupa hivi vitu ili uelewe. Ulimwengu wa roho unaeleweshwa na ulimwengu wa mwili kawaida, ili uelewe vizuri. Tumeelewana hapo vizuri? Mwalimu nisome kitabu cha Kutoka 14, soma kuanzia ule mstari wa 20 na kitu, 22, 23. Wanaongelea wakati wana wa Israeli wamefika kwenye bahari, wamefika kabisa kwenye bahari. Biblia inasemaje?
Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari.
Rudi nyuma, rudi nyuma. Wakati Musa ana
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Musa, nisikilizeni vizuri. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki.
Nataka nipeni masikio yenu. Sio fimbo ya Musa iliyogawa maji. Fimbo ya Musa ilileta direction kwamba maji yagawanikie hapa. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Yeye alikuwa na fimbo akanyosha tu hivi. Aliponyosha fimbo, upepo ulifuata fimbo. Kwa hiyo fimbo la Musa, kwa sababu kuna watu wanasema Musa akachukua fimbo akaipiga kwenye maji. Hapana. Hizo ni stories za kwako wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie sio wewe, sio hivyo. Unajua kuna watu unajua zamani bwana, kiukweli tulikuwa watumishi wa Bwana walikuwa muda mwingine wanatupiga chenga sana. Musa akachukua fimbo akaipiga kwenye bahari, bahari zikasambaratika, sisi wote kule uo. Lucifer anasema uongo, uongo wa uongo. Mzee, yani hivi vitu nimekuja kuvijua tu muda sio mrefu, na miaka kama 7 6 size. 7 7, yeah. Ndio nikaanza kujua, kumbe Biblia walikuwa wanatupiga machenga sana. Sema Musa akachukua fimbo yake akaipiga, bahari ikagawanyika. Hata mimi leo napiga fimbo, bali uongo. Uongo. Hebu sema uongo. Ndio maana tuliomba maombi mengine Mungu hajawahi kujibu. Mungu hajibu uongo, Mungu anajibu ukweli. Shetani alikuwa anamwambia Mungu, waongo au wavivu wa kusoma hawatafanikiwa hao. Na haya maombi hapana, wameongeza kisio. Ndio maana Biblia inasema usiongeze wala usifanyeje, wala usipunguze neno lolote lililoandika humo. Tumeelewana vizuri ya kwamba Musa hajapiga fimbo, sawa eh? Watoto wa majogoo wa Yesu, mnaelewa vizuri? Majogoo wa Yesu, mmeelewa? Watoto wa mitume, mmeelewa? Musa hajawahi kupiga fimbo juu ya nini? Musa alinyosha, Mungu akasababisha upepo kutoka mashariki.
Mashariki ya Tanzania ni wapi mfano? Si huku. Kwa hiyo tuweke mfano kwamba bahari ndio iko hapa. Mimi kazi yangu ni kunyosha mkono tu. Maana yake nini? Mimi Biblia inasema mtekeo wa kuonja mikono atapona. Si mimi naponya. Mimi nikinyosha mkono juu yako, Bwana wa majeshi anaachilia uponyaji wake. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Aliponyosha fimbo, upepo ukatoka mashariki, ukaja ukagawa maji. Upepo manake nini? Na waita kwenye kitabu changu kinachoitwa Siri ya Bahari ya Shamu, nitakapokiuza ili msome vizuri. Upepo uliogawanya maji ni upepo gani? Na weka mfukoni, haya mambo yatajibia. Sasa angalia, mwalimu soma. Huu upepo haujagawa maji kwa sekunde moja. Kwa sababu watu wanafikiri Mungu ni Mungu wa vitu vya hey, pale pale pa pa pa. Mungu hayupo hivyo. Soma mwalimu, Biblia inasemaje?
Upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha.
Upepo wa nguvu ulitoka mashariki usiku kucha. Hebu sema usiku kucha.
Usiku.
Usiku kucha mzee, upepo ule ule ulikuwa unapiga kwenye bahari usiku kucha. Sio kwamba upepo ulikuja tu bahari ikaanza kukimbia kama walivyokuwa wanatueleza kirahisi rahisi tu. Bahari ikarudi nyuma. Leo bahari itarudi nyuma. Bahari hairudi nyuma kwa dakika moja. Biblia inasema usiku kucha. Usiku kucha maana yake nini? Kama walianza tangu saa 1 ya usiku, ilienda mpaka saa 5, ikaenda saa 7, ikaenda saa 8, ikaenda saa 9, ikaenda kwa ule upepo ule, watu waliona upepo. Katika kule upepo maji yalikataa kurudi nyuma. Maji yalikataa kurudi nyuma, ndio maana yalichukua muda. Kwa nini? Ndani ya maji kulikuwa na upepo mwingine, palikuwa na nguvu nyingine iliyokuwa inashindana na upepo. Hivi ni mpaka uwe mwana Jerusalem na mafuta ya kitume ndio utanyelewa. Ni kitabu kimeshaandika tayari, subiria utakipata kwa majira na muda ulio sahihi. Upepo umepiga tangu siku. Ule upepo ulishindwa. Sema eh. Sema eh. Sema eh. Wewe unaomba leo, unataka kufanikiwa tu leo leo. Mimi nimeomba sana. Nimeomba sana. Kwa hiyo nakata tamaa. Hakuna kukata tamaa. Usikate tamaa. Ndio maana nilikwambia tangu asubuhi, omba, gonga jiwe, rudia tena, tena tena na tena. Mwalimu tu, usiku kucha upepo ulikuwa unapiga tu. Maji yalikataa kugawanyika. Kwa hiyo maji yalikuwa yanarudi nyuma kwa sekunde kadhaa. Yanasimama. Upepo ukipiga nayo yanakataa. Nao yanakataa kurudi nyuma. Katibu Samuel, umeelewa hiyo? Ulimwengu wa roho si kama tunavyowazia. Yesu anasema ni mpaka uwe na nguvu. Ulimwengu anasema ufalme wa Mungu tangu wakati wa Yohana umetengwa na watu wenye nini? Wenye nguvu. Ni watu wanayoshambulia bila kurudi nyuma. Ni watu wanayorudi wanashambulia bila kurudi nini? Nyuma. Shetani unamshambulia na yeye anakataa, anakuambia uongo. Kwenye familia yenu nani ameshawahi kufanikiwa? Hakuna mtu. Walifanyaka mikataba na mimi, nikafanya kuwapa pesa, walikuwaka na mifugo nyingi mpaka wakafanikiwa. Huyu hawatanishi. Sikubali mtu aliyokula pesa yangu eti aje kufanikiwa. Uongo. Na yeye shetani anakukatalia. Wewe na wewe unasema nimezaliwa na Yesu, nimezaliwa mara pili katika Bwana, natangaza ya kwamba nitafanikiwa. Anasema bado una damu ya babu yako tuliofanya naye mikataba, aturudi nyuma. Pambaneni mpaka ujamaa mzuri. Usifikiri kwamba ulimwengu wa roho ni tu watu wao. Twende mwalimu.
Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani ndani kati ya bahari katika nchi kavu.
Biblia yako kuna kitu ambacho kimemiss. Usiku kucha ulipigwa. Biblia inasema ilipofika alfajiri, Bwana akachungulia katika wingu. Twende unayofuata. Anasemaje?
Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari Farasi zote za Farao na magari yake.
Ndiyo. Subiri. Upepo ulipigwa katika hiyo maji usiku kucha. Sio hivi ilivyoandikwa kwako? Mwenye Ndivyo ilivyoandikwa.
Ndio. Ndio.
Upepo ulipigwa usiku kucha.
Kucha.
Upepo ulipiga usiku kucha. Wewe mwanangu, uwezo wa kuomba usiku kucha unao? Unataka kurudisha bahari nyuma na maombi ya sekunde 5? Baba, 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 kwa jina la Yesu wa Nazareti, Mungu wa neema. Baba, kwa jina la Yesu, haleluya. Wewe ndio uliokufa msalabani kwa ajili yangu. Kwa jina la Mama Maria na la Yusufu Matemanini. Awe, huyu shetani huyu, ule shetani, huyu shetani, hamna. Kuna kikwazo kingine ni mpaka ukiamurie. Ndio maana nakwambia ukiamua kwa ajili ya maisha yako utatoboa. Kama utazembea ni maisha yako mwenyewe, utazembea mwenyewe. Amua kusimama ili kwamba uvuke bahari ya Shamu. Umepapata kabisa? Kiswahili kingine kinasema. Twende mahali. Inasemaje?
Mstari wa 24. Ikawa katika zamu ya alfajiri.
Angalia mzee. Inasema ikawa katika zamu ya alfajiri
Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri.
Mungu ndo akachungulia jeshi. Alfajiri. Alfajiri ni saa ngapi? Saa 11. Mungu akalichungulia jeshi. Akaangalia mpaka saa 11. Hawa jamaa maji bado. Maji bado. Bado maji yanakataa. Bado maji yanakataa. Maji yanapambana na upepo. Mungu ndo akaagiza upepo. Katoa ule upepo Mungu, ila bahari ya Shamu imekataa. Si tu bahari ya Shamu, katika ule upepo palikuwa na vita iliyokuwa inapambana. Ndio maana Zaburi anakuja kusema ulipasua bahari na ukaviseti, ukakanyanga vichwa vya nyangumi. Maana yake waliokuwa wanafanya maji yasirudi nyuma ni nyangumi. Nyangumi maana yake nini? Roho, mamlaka ya bahari yanayokamata bahari, yanayoshikilia bahari, yanayofanya watu wakatishe tamaa. Kikawaida Musa peke yake asingeweza, ni mpaka apate huu msaada. Ndio maana unahitaji kuomba ili mbingu ikupe msaada wake. Unahitaji kuomba ili mbingu ijidhihirishe kwako. Unahitaji kuomba ili mbingu ifunguke katika maisha yako. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Hajasema ulikanyanga mikia yao, anasema ukakanyanga vichwa. Hajasema kichwa, vi. Maana yake kulikuwa na watawala, si mtawala. Watawala ndio walikuwa ndani ya hiyo maji, katika hiyo bahari palikuwa na watawala, walikuwa wanawazuia wasije wakavuka, walikuwa wanawazuia wasije wakaenda mbele. Kumbuka waliona bahari mpaka wakakumbuka Misri, waliona bahari mpaka wakakumbuka maisha. Hebu fikiria, mtu anaishi mtumwa, lakini mwisho wote anasema ni bora nilivyokuwa naishi mtumwa kuliko kuwa huru kuwa hapa, kwa sababu bahari inamkatisha mtu tamaa. Lakini yule ambaye anajua umuhimu na nguvu alionayo harudi nyuma. Unavyosonga mbele ndivyo bahari inasogea mbele. Unahitaji ndio bahari inarudi nyuma. Unavyosogea mbele ndivyo bahari inarudi nyuma. Piga hatua, nenda, anza maombi tayari. Jamulie tayari kitu cha kufanya katika maombi, na kuambia wale wachawi na wingi wao wote watarudi nyuma, watarudi nyuma, watarudi nyuma. Wakikataa kurudi nyuma, utatembea juu yao na utavuka. Wakikataa kurudi nyuma, utatembea juu ya vichwa vyao na wewe utavuka. Kila ufalme wa baharini hautakuwa na nguvu mbele ya maisha yako. Sema amina nzuri katika jina la Yesu. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hebu nisomee Ezekieli 29 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kuna kitu hapo. Mungu wangu. Unataka kufanikiwa? Vichwa vya watu vinahitaji kupondwa. Madhabahu ya watu yanahitaji kupondwa. Unahitaji kuwa hatari.
Ezekieli 29 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasemaje?
Katika mwaka wa 10, mwezi wa 10, siku ya 12 ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, elekeza uso wako juu ya Farao, mfalme wa Misri, ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote.
Ndiyo. Mwanadamu, ndiyo, mfalme wa Misri, tabiri juu yake na juu ya Misri yote, mwambie hivi, useme hivi, Bwana Mungu anasema, tazama, mimi niko juu yako, wewe Farao, mfalme wa Misri, joka kubwa anaotea katika mito yake.
Nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu yako, ewe Farao, mfalme wa Misri, joka kubwa aoteaye kati ya mito yake.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Farao ni joka kubwa, ila ukimwona mchana ni nani? Ni mtu. Inapofika usiku anamiliki mito. Watu hawajanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo Israeli hawatatoka Misri, mama P, ni mpaka Farao apigwe. Ndio maana Biblia inasema hivi katika Zaburi tu, Ezekiel, Zaburi tuliyosoma, anasema ya kwamba nitampiga, utamseti simba, yani utavunja kichwa cha simba na mwana simba, utampiga Farao na mrisi wa kiti cha Farao, kwa sababu kama hawajapigwa hautapiga hatua. Sasa angalia kinachotokea. Biblia inasema ya kwamba wewe ndio ulioseti, uliovikanyanga na kuharibu ufalme wa samaki wakubwa, utawala wa baharini. Na katika ule utawala hata Farao yeye alikuwa sio samaki, yeye ni joka. Kwa hiyo kuna watu ambao ni samaki na kuna joka. Farao nguvu yake maji, uwezo wake maji. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu kuna mtu mmoja alimshinda Musa. Musa alimshinda. Mahali aliyokuwa na miliki ndio sehemu walipomtupa Musa. Hapo hapo alipokuwa Yesu anasema, Farao wewe ni joka kubwa, sehemu yako kubwa ni kwenye maji. Kwa watu walioishi na machifu wanajua kwamba chifu yoyote mchana ni mwanadamu kama wewe, inapofika usiku anaweza kawa na uwezo wa kugeuka chui kwa ajili ya kulinda mji wake na kijiji chake. Anaweza akabadilika kuwa tembo kwa ajili ya kulinda watu wake. Ndio maana mfalme yoyote au chifu yoyote hawezi akauawa kiuchawi, ni vigumu sana, kwa sababu usiku wanabadilika kulinda watu wake. Farao alikuwa analinda watu wake kwa uwezo wa joka. Mito yake alikuwa anamiliki, usiku alikuwa analinda watu wake kwa namna hiyo. Ndio maana hata Mungu akamwambia Musa, utamwambia ndugu yako Haruni atatupa fimbo chini, kwa sababu Farao ana nyoka zake. Oh, haujanielewa. Maana yake katika dunia tulionayo, ukitaka kutoka na kufanikiwa, jambo la kwanza piga utawala wa majini. Ukiupiga huu utawala, ukawapiga hawa wanayomiliki maji, utafanikiwa, kwa sababu utajiri mwingi hutoka baharini. Ndio matajiri wengi wa dunia leo, ukiangalia nchi ya Waarabu, nchi zote zinamiliki mafuta, asilimia kubwa yao bahari, mito, mali walipojaliwa. Natamani nikueleze, ulimwengu wa roho una vitu ambavyo kama hujavielewa hauwezi ukapiga hatua, kama hujavielewa hauwezi ukasogelea. Nilipokanyaga Tanzania, nilipofika hapa Dar es Salaam, nikamwambia mtu ambaye kwake nilipofikia, nikamwambia sitamani kufanya wiki moja kabla sijafika kwenye bahari ya Hindi. Kigamboni kule kwa naishi. Tena palikuwa karibu sana. Kwa naishi pale Wingindoni kwa watu wanayojua pale huko. Nilipofika pale, nilipoona yale maji, mtu wa rohoni unapojua kitu unakitangazia. Wanawake wanaoangusha wachungaji wengi huwa wanatoka baharini, iroza baharini. Uzinzi mwingi huo unatoka katika mfumo wa bahari. Ndio maana huko ndio kuna wanawake warembo kweli kweli. Huko ndio kunatoka kila kitu. Ningekuwa na wakati tungesoma na Biblia, lakini huko ndiko uwezo wote na utawala wa giza. Huko ndo kunatoa watu. Watumishi wengi huangushwa na nguvu za maji baharini. Maji yana uwezo usiokuwa wa kawaida. Unataka nikwambie nilichokifanya? Hapana. Nawapaga siri zangu sana. Hapana, naweka mfukoni mwangu. Nilibidi nieleze maji hayo yaelewe ya kwamba kuna mtu kaingia. Kama Nilivyopiga magoti tunduma katika ardhi, ilibidi nisemeshe maji yaelewe ya kwamba kuna mtu aliyoingia, kuna mtu ameingia, na huyu mtu si mtu kama watu wote. Natamani kueleze leo, Mungu wa neema atakupa nguvu, utahitaji kushinda uwezo wa majini. Ndio maana nikakwambia Dar es Salaam hii sio kwamba watu hawapati pesa. Wanaume wanapopata pesa wanawaza kuwa na nyumba 2, 3, 4. Mwanaume asilimia kubwa, ukiangalia familia nyingi hapa Dar es Salaam, hiyo tabia ipo. Mtu anapopata pesa, kila mwanaume anavutiwa kuwa na mwanamke mwingine pembeni, anavutiwa kuwa na mwingine pembeni. Ni roho ndiyo nguvu inayomiliki, ndio inayotawala pwani, ndio inatawala mfumo huo. Wamama wanapenda starehe kwa sababu ndiyo maana uwezo wa sehemu ya maji. Kwa ndio maana watu wengi wanadai hatupati pesa. Pesa tunapata kama mamlaka ya bahari hayajatulizwa, hatuwezi tukafanikiwa na kile tunachokipata, kwa sababu yanasukuma watu katika mambo ya kimwili tu, furaha za dunia, furaha ya dunia, matamanio ya kawaida. Baada ya hiyo hela kuisha, ndo anawaza bora nirudi kwa mke wangu, samahani sana, naomba, kwa sababu wa mama nyinyi mmejaliwa roho wa Bwana, mnafanyaje? Nasamehe. Unaanza tena kupambana. Baba, kwa jina la Yesu, mkumbuke mke mume wangu, mkumbuke e Bwana. Akipata tena una kiroho kinainuka kingine. Wa baba najua mnajua, hata kama mtaangalia chini, ila mnajua mashambulizi hayo. Mama Jennifer, mbona muangalia baba Jennifer? Mimi nimesema, sijasema muangalie. Mimi nimesema wa baba, haya tunaelewa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye. Shangilia vizuri kwa ajili ya Mungu wa neema. Hizi ni nguvu zinazomiliki. Ndio maana hata watu wa kawaida, hata wamama, wadada, wakati wanapopata pesa zao, angalia pesa zote zinazokuja zinaweza zikakukuta ukiwa katika maandalizi ya sherehe fulani ya mtu fulani. Utaona pesa zinaanza kutiririka kwa namna fulani. Kikoba ulichokipata kutoka Mbeya, ulichokuwa unacheza kutoka Mbeya, ndicho sasa ele umepata huko Dar es Salaam. Unapata sherehe zinatokea, kuna mambo yanatokea ambayo utajikuta hivi vitu vyote vinafanyaje? Vinapuputika. Ni roho inayomiliki Dar es Salaam, ndio nguvu inayomiliki Dar es Salaam. Ila kabla ijaja upo vizuri, lakini baadaye unasema nasafiri niende kwetu, kwa sababu tayari una 800,000 hapo, naenda kumwangalia mamangu. Kaka, mpaka utoke hapo hautamwangalia mama wa kawaida, utanunua nguo, utanunua za kwako ili upendeze ukiingia, ili uingie mchana watu watajua, oh, ameingia kutoka Dar es Salaam, kiatu kipya na kupendeza. Unywele utasuka wala hata 80,000 au 60,000, unywele umesimama hivi, kichwa ni hivi tu. Uongo. Pale umefuata 200,000 kwenye 800,000, mpaka utoke kule nyumbani kwenu yote imeisha. Baadaye unaanza, Bwana Yesu. Sio hiyo tu, roho inayomiliki pwani ndio hiyo, inawasukuma watu kwenye anasa, vitu visivyokuwa vya thamani. Ukiangalia Dar es Salaam hii, mtu yoyote huwa anapata pesa, yoyote, mtu yoyote. Ndio maana hata anayeuza karanga anacheza vikoba tu, mwisho yote hakosi. Lakini hakuna mtu yoyote hapa, hata katikati hawa mama, ambaye mwaka ukisha hajawahi kugusa milioni 500,000 hapa, hata 800,000 hapa, hayupo, hayupo, hayupo. Kama yupo anyoshe mkono juu. Mwaka unaisha kabisa hivi haujapata milioni 1 au haujapata 800,000 au 700,000, nyosha juu. Wawili, watatu. Haya, sasa kama watu wane watatu, kwa hiyo sisi wote huwa tunapata. Je, inafanyaje? Ulimwengu wa giza uko hivyo. Ili uwe kichwa unahitaji kuangusha kichwa. Ili uwe kichwa, kichwa kimoja kinahitaji kuanguka. Kichwa kimoja kitakapoanguka, basi baraka zako zitakuwa zimejaa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shetani anahitaji kichwa. Ndio maana Mungu anasema, Daudi anasema, ulikanyaga na kuvunja vichwa vya nyangumi kwenye bahari. Wakati tulipovuka ulipambana na hizo na ukavitawala, ulimiliki. Kwa hiyo Uhakika hatua zako zitakuwa salama, utakuwa salama, utakuwa salama, kila kitu kwako kitakuwa salama. Unaweza ukajiuliza, mtu ambaye anayeishi kijijini ana vitu, muda mwingine ana nyumba nzuri kuliko mtu anaishi mjini, lakini hapa mjini kuna kila kitu. Nyakati za zamani mpaka bati zilikuwa zinatoka hapa mjini, lakini hizo hela wewe huwa unazo, lakini kwa nini haufikii? Kwa sababu ulimwengu wa roho hapa unajua hawa watu ni watu wa starehe, sio watu wa kufanikiwa. Hapa ni starehe, yani hapa ni starehe. Ni sheria iliyopo rohoni, sio sheria ya serikali, ni sheria iliyopo rohoni. Unapoingia hapa, jiandae katika hilo. Lakini atukuzwe Bwana kwa sababu wewe utaenda kushinda vichwa vya nyangumi. Haleluya. Kuna yani utaenda kupewa mamlaka, utavikanyanga hivyo vichwa, wewe ndio utakayoishi. Jina la Yesu barikiwe sana. 2026 unahitaji kufanikiwa na zaidi ya kufanikiwa. Mpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo shetani pia anataka kichwa, anataka naye vichwa vya watu. Tusome kitabu kimoja hapa, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 18 hadi 20. Ndio maana hata mabinti zetu kweli lazima tuwaombee, kwa sababu kwa dai hata aliokoka anajikuta naye atapenda binti, mwisho yote anatamani amlete geto. Unajiuliza ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni roho. Yaani Dar es Salaam ni starehe. Yaani hiyo nchi, huu mkoa ni starehe tu. Ndio maana kuna watu wengine Mungu anakataa kuwapa hela mapema. Akiwaangalia tu hivi anaona bado huyu. Huyu lazima atengenezwe vizuri ili asimame vizuri. Lakini acha nikwambie, baada ya siku hizi 12 Mungu wa neema yeye ataruhusu upokee, kwa sababu Bwana anakuhitaji ili kupitia wewe watu wengine wasimame. Hebu sema, sio kichwa changu nakataa. Mwalimu soma, Biblia inasemaje?
Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu.
Ndio. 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 Kichwa changu. Hebu sema kichwa changu, kichwa changu. Akitakufa. Sema akitaharibikiwa. Sema kabisa akitaharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtoto analia anasemaje? Kichwa changu, kichwa changu. Je, kichwa chako ni cha shida? Hapana. Mwalimu twende.
Naye akamwambia mtumishi wake,
Na ule baba akamwambia mtumishi wake,
mchukue kwa mama yake.
mchukue kwa mama yake.
Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa.
Ndiyo. Ndiyo. Kinini kilichomuua huyu mtoto? Huyu mtoto amekufa na tatizo gani? Haujawahi kusikia kidogo jamani watu ambao wanasema amelia tu kichwa na kafa? Jamani, kuna mtu amesha kusikia? Nyosha kwanza mkono tuone kama tuko wengi. Oh, kumbe tuko wengi. Yaani mtu amelia kichwa tu. Mzee. Kwa umri wako ulionao maana yake umekutana na vitu kama hivi vingi sana. Wengi tu. Mtu analia tu kichwa. Hebu subiri tuchukue kwanza. Unasema
Wengi anaweza kalalamika kichwa na muda mfupi akadondoka kafa.
pale pale. Yaani mtu analia tu jamani, kichwa, kichwa changu, kichwa changu, baadaye anakufa. Sasa unauliza jamani, kichwa kinamua mtu? Kwako wewe ile kiukweli, si unaweza kujiuliza hivi kichwa kinaweza kikamua mtu? Shida ni kwamba wewe haujui kichwa ndio uhai wa mtu. Kichwa ndio kila kitu. Biblia inasema huyu mtoto huyu alikuwa ni mtoto ambaye Elisha alimwambia yule mwanamke aliyekaa kwa muda mrefu bila kuzaa, akamwambia ninakutabiria mwakani utapata mtoto, tena mtoto wa kiume. Yule mama akakubaliana na lile jambo. Baada ya mwaka mmoja ule mama akawa mjamzito na baadaye akazaa. Mtoto akakua mpaka akaanza kuongea. Kwa sababu mpaka mtoto analia kichwa, manake tayari alikuwa na akili ya kuongea, kujua. Akaanza kulia, babake ameenda naye shambani. Mtoto anamwambia babake, baba, kichwa, kichwa changu, kichwa changu. Wakati analia kichwa changu, tayari alikuwa ameshagongwa, ameshapigwa tayari mfumo wa mauti. Kinachonisababisha mimi kuwaza hapa zaidi ni kwamba Mashetani hajaogopa kwamba huyu mtoto alitoka kwa mtumishi. Haujaogopa kwamba Mungu ndo aliyompeleka huyu mtoto kwenye tumbo la huyu mama. Maana yake mashetani akianza kushambulia huwa hayajui ni nani ni nani. Wakiataki mtu wanamwataki kweli kweli, ila kichwa chako utaliwa, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, sio kwa ajili ya ugonjwa, ni kwa ajili ya mafanikio utakayokuwa nayo. Haleluya! Wewe utasema kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu ni kwa ajili ya mafanikio, sio kwa ajili ya magonjwa, sio kwa ajili ya tabu. Haleluya! Kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Biblia inasema mtoto alilia, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Baba akamwambia, wakati ule kuna punda, farasi ndio walikuwa wanatumika. Akamwambia mtumishi wake, chukua huyu farasi na huyu mtoto mpeleke kwa mama yake. Alipopeleka mtoto kwa mama, Biblia inasema mama amemweka mtoto magotini pake, mtoto analia tu, kichwa, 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 mama, mamangu kichwa, mamangu kichwa. Mama hajui atafanyaje, mama hajui kitu gani cha kufanya. Biblia inasema ya kwamba ilipofika azururi, azururi manake saa 7, saa 8, majira hayo pap, mtoto akafa. Ulimwengu wa roho ukachukua, ulimwengu wa roho ukabeba, mtoto akaenda. Huyu mama akasema hamna, kile nilichopewa na Bwana hakiwezi kikanyang'anywa. Natamani kueleza hivi, kama unafikiri kuna mali, kuna vitu ulipoteza, haujapoteza bado. Una mamlaka ya kuvirejesha tena. Una nguvu ya kurejesha tena. Una nguvu ya kurejesha tena. Kuzimu kulimnyang'anya yule mama mtoto, lakini yule mama akasema hapana, sitawaruhusu watu hawa waende na mtoto wangu. Nakataa mashetani kuchukua mtoto wangu. Kichwa cha huyu mama kilifanya kazi. Kichwa cha huyu mama, huyu mama hakulia. Hakusema ee Mungu wangu, nampoteza mtoto. Unapolia mbele ya shambulizi lolote na unapoteza mamlaka. Katika shida unayopitia hakuna kulia tena. Ni majira ya wewe kusimama na kurejesha kilicho chako. Usiwape maadui yako nafasi tena. Kama umenisikia sema amina nzuri. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Akasema kichwa changu, kichwa changu, mtoto amekufa. Mama akasema wewe kuzimu kusinichezee. Huyu mtoto nilipewa na Bwana, na mtumishi ndo aliyosema nitapata huyu mtoto. Biblia inasema akampanda kwenye chumba cha Elisha mara alipokuwa analala, akamweka yule mtoto. Hakulia machozi, hakufanya msiba. Ayayayayaya. Hapana kuambia watu kile unachopitia. Unahitaji kumwambia wamejeshi kile ambacho unachokipitia. Mtoto amekufa, kuliko mama kwanza matanga, anakataa. Mama kwa nini? Alijua sio kifo cha kawaida. Sikiliza, unachopitia sio kitu cha kawaida. Nyuma ya maumivu unayopitia, kuzimu kupo nyuma ya hiyo jambo. Ukilia utakuwa dhaifu, kuzimu kutakutawala. Huyu mama angetangaza msiba, watu wangekuja kulia, wangekuja kuomboleza, angempoteza mtoto wake. Sikiliza nikueleze, aliyokuacha amekuacha, hakuna jambo la kulia. Ni majira ya funika msiba Bwana. Vipi? Mbona tumuoni tena Shemu? Unamwambia Shemu yupo, mbona mambo yanaenda tu. Mbona siku hizi hatumuoni? Yupo, mtamuonaka. Hebu tuelezee, au tuelezee ukweli. Yupo, yupo, mtamuonaka. Lini mtamuonaka? Mtamuonaka majira yakifika. Basi ili ukikuta mwenyewe ndani ya nyumba yako unasema hiyo aibu sitatembea nayo, nakataa hiyo aibu katika jina la Yesu. Hii aibu sitaibeba, nakataa hiyo aibu, aibu hii naikataa kwa jina la Yesu, sitatembea nayo. Haleluya! Sio wanaume wa sasa ni waongo, ningekunyambia mimi yale nilikuwa nayo. Ukishaanza kusema wanaume waongo, kusema kunasema wow, tumeshinda, tumeshinda. Ufanye shetani asicheze. Wanyime muziki katika ulimwengu wao wa giza. Haleluya. Usiku wameweka kamera zao, TV yao kubwa, wakisubiria sasa. Wakamtuma ajenti wao ili aje kukuuliza, mbona siku hizi tunaona ndugu zetu haufai tena vizuri, mambo yamekuwaje, kazi imeharibika au nini? Unawaambia kwamba hakuna kilichoharibika, nyakati ya Bwana ndio imeshafika tayari. Kuzimu anasema tulijua, atasema jamani ya kwamba mwenzangu ni kweli vitu vimeharibika, mbona anasema nyakati? Sikiliza, badilisha kinywa chako, badilisha msemo yako, usikubali ya kwamba umepoteza. Acha niongee na watu hapa. Usikubali ya kwamba umepoteza.
Usikubali kama umepoteza. Usikubali kama umepoteza. Yule mwanamke akakataa kwa sababu alijua mwanangu hajafa kifo cha kawaida. Sikiliza, ile nyumba uliyopoteza, angalia nyuma ya hiyo nyumba kuna maroho na mashetani. Usikubali kupoteza. Kilicho chako ni cha kwako, chako ni chako, chako ni cha kwako, chako cha kwako. Pambana urejeshe, pambana urejeshe, pambana urejeshe, pambana urejeshe, pambana rejesha, pambana rejesha. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hapana kukata tamaa. Pambana rejesha, pambana rejesha. Haleluya. Hiyo afya sio afya yangu. Ninachojua ni kwamba hii afya sio ya kwangu. Pambana, rejesha kilicho chako. Wewe ni mtu ambaye watu wakikuangalia, wewe mwenyewe unajijua namna ulivyo. Mbona unabadilika siku hizi? Unakula, unakunywa, lakini kwa nini haupo vizuri? Kuna kitu nyuma ya kila tatizo, kuna kiroho kimejificha. Usikubali kuwapa maadui zako na nafasi. Unaumwa mgongo, yawezekana siku hizi ni nini? Godoro. Godoro. Yaani watu wanalala chini ndugu yangu, na wale migongo yao iko hivyo hivyo. Wewe mwenyewe unalala kwenye godoro, eti mgongo. Ni mashetani mwenzangu. Amen. Mapepo. Mbona kabla ya yote ulikuwa huna ule mgongo? Mbona umejitokeza ghafla? Mbona vimetokea ghafla? Chochote kilicho ghafla kikatae katika maisha yako. Kikatae katika maisha yako. Huyu mama anasema hapana, mbona mtoto wangu alienda asubuhi vizuri? Mbona alienda salama? Alienda vizuri na baba yake alikuwa haumwi. Maana yake alishambuliwa akiwa kule. Hapana. Akamfuata nabii Elisha, anamwambia anapopanda mlimani, mahali Elisha aliposimama kwenye mlima Karmeli, Biblia inasema kwamba Gehazi mtumishi wa Elisha akamwangalia akamwambia, mwalimu, angalia yule mwanamke wa Shunami, angalia anakuja. Elisha akamwambia, shuka muulize kwa nini anapanda kwa haraka wakati sio wakati wa ibada wala chochote. Kuna jambo gani? Kuna muda Mungu huwa anawaficha mpaka watumishi wake mambo ili imani yako izidi kukua. Elisha alikuwa na mafuta mara mbili ya Elia, ila hakujua, ingawa alikuwa ni nabii, hakujua ya kwamba yule mwanamke alikuwa na shida. Angejua yule mwanamke alikuwa na shida, manake angepunguza kiwango cha imani yake. Mungu akaanza kuangalia kiwango cha imani ya mwanamke. Elisha naye hajui kinachoendelea, anajiuliza, anauliza mbingu, Mungu kuna nini? Mbingu imefunga. Mwanamke anapanda, anakutana na mtumishi wake Gehazi, anamwambia, mama, Bwana asifiwe sana, amen. Vipi, salama uko nyumbani? Akamwambia mambo ni shwari. Mambo ni shwari. Hebu fikiria, mtu kafa, mtu kafa, na mtumishi msaidizi anauliza, mama uko salama? Anasema mambo ni nini? Salama. Mambo ni shwari. Akapanda, akaendelea kupanda kwenye mlima. Lakini ule Gehazi akajiuliza, huyu mama mbona kama kachanganyikiwa? Kuna kitu gani hapa? Biblia inasema kwamba alipomwona Elisha akapiga magoti. Gehazi akataka kumwamsha, usimguse nabii. Elisha akamwambia, acha, hata Mungu wa mbingu hajanifunulia shida ya huyu mama. Akamuuliza, mama, swali ni nini? Akamwambia, mtoto ulioniombea ukasema nimempata amekufa. Hebu mpigie Mungu makofi. Hebu sema, kichwa changu, kichwa changu sio kichwa cha tabu tena, sio kichwa cha tabu tena. Unajua kuna watu ambao umeshikilia hivyo kichwa chako, yaani kuna watu ambao kwa nyakati tulizopo wakiwa ndani ya nyumba zao, muda mwingine wanajipiga hata makonzi kwenye vichwa vyao wenyewe. Muda mwingine wanapiga kile kichwa kwa sababu wanaona mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamejaa, wanajiuliza nitapitaje, wanajiuliza nitavukaje. Naomba kwa jina la Yesu aliye hai ya kwamba Bwana wa neema ateremshe sasa mafuta yake kwenye kichwa chako, ila chochote utakachokiwaza ukapate majibu, na majibu yale yakawa ni faida kwenye maisha yako. Iwe hivyo juu yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Sema amen. Aliyokufa alifufuka. Kwa hiyo kichwa kiliamua mtu. Ukimwona mtu amekufa kichwa tu, Usifikirie ni kichwa tu, wameshamkamata tayari. Mtu mmoja anasema amen. Niliwafundisha hapa wakati nilivyologwa. Nimeshawahi kueleza wengine. Kwenye Yeriko nilifundishwa nilipologwa. Anasema kulogwa eh? Na ule shangazi yangu alinipiga hii konzi moja tu hapa ta. Kuanzia hapo jioni yote mimi nikaanza kuumwa. Wakati napofunguliwa, kwa sababu sina muda, wakati ambapo nafunguliwa kwa kuombewa, anapoelezwa sasa ya kwamba yeye ndio mchawi, alisema sikumpiga hii, nilimpiga nyundo. Watu wote waliona hiki, ila yeye alinipiga nyundo. Kichwa si kitu cha kawaida. Wakipiga kichwa wamepiga kila kitu. Wanapogusa kichwa chako wanagusa kila kitu. Wachawi wanapokuja kushika nywele ya kichwa chako, usifikirie ni masiara. Wana kitu wanachokitafuta, wana kitu wanachokitaka, wana kitu ambacho wanafizia. Wameona kuna kitu ndani yako, kuna kitu. Kuna watu wanalala, unaota kabisa kuna watu wanakukalia kwenye kichwa, watu wanashika nywele zako, watu wanakukata nywele na hauelewi kidache. Kuna watu wanacheza na kichwa chako. Leo katika jina la Yesu, kila roho ya baharini ni lazima itandikwe, yaelewe ya kwamba wewe ni mtakatifu wa Bwana. Sema amen kwa jina la Yesu. Ndio maana Luka 12:7 Mungu anasema hivi kwa kinywa cha Kristo, kwa kinywa cha Yesu. Luka 12:7 Biblia inasemaje? Anasema hata nywele za kichwa chenu zimehesabika. Haya, nauliza swali, kwa nini Mungu anasema hivi? Hivi jamani, kuna mashine yanahesabu nywele ya kichwa cha mtu? Yapo. Lakini Mungu anasema hivi, nywele za kichwa chako zimehesabika. Kwa nini Mungu apate nafasi ya kuhesabu nywele ya kichwa cha mtu? Hiyo ni swali natamani tujibu wote pamoja. Tuwaze wote pamoja. Na wapi unafikiri kwa sababu gani? Anasema nywele za kichwa chako nimezihesabu, nazijua wingi wazo. Wakati wewe mwenyewe haujui wingi wazo. Sasa nakuuliza swali, ni kwa sababu gani? Unanielewa? Hivi unanielewa ninachokisema vizuri? Mwalimu, hebu soma. Inawezekana wale ambao hawana Biblia wanasema, apostle naye jamani. Mungu mpaka vitu vya kulinda, anaenda kulinda mpaka kichwa cha mtu. Biblia inasemaje? Luka 12:7.
Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote.
Angalia, anasema Mpaka hiyo nywele Mungu amehesabu yote. Unajua kwa nini anahesabu? Kwa sababu unywele mmoja tu una uwezo wa kumharibia huyu maisha. Ndio maana hata wachawi wanapokuja huwa wananyoa tu kidogo. Kwa nini wananyoea huku? Ili usijue, usijitambue, mpaka jirani akwambie. Wanasema wanataka. Hizo ndogo tu ni maisha ya mtu aliyokamatwa. Yesu anasema hivi, mpaka kichwa hiki najua. Unaona tulivyobaki kimya? Maana yake Mungu anakulinda wewe mpaka kichwa chako, na anakataa nywele ya kichwa chako isiguswe na mtu. Amehesabu. Wachawi wanajua ninachokiongea hicho vizuri, na wanaelewa ninachosema hicho vizuri. Hawawezi wakakamata akili ya mtoto kama hawajaiba kitu kwenye kichwa chake. Hawawezi wakakamata. Kuna muda utafika yule mtu atakuja kushuhudia. Amesoma, ana masters, uinjinia na vitu vingi vingi kadha wa kadha. Ametafuta kupandisha wote waliokuja nyuma yake, walikuwa wanapandisha vyeo. Wote walikuwa wanakuja nyuma yake. Pandisha. Sasa akaanza kutafuta Mungu, kwa nini jamani, mbona mimi huyu? Wengine wanakuja wanaenda, wanamkuta wale ambao waliokuja pale walikuwa wadogo pale, miaka 3 miaka 4 anaenda. Bwana akaniambia jambo moja juu yake. Mungu atakupa kitu, ila kuna kitu kitatokea. Kuna mtu katika ofisi yako huwa anatumia maisha yako, ile itajidhihirisha. Wiki mbili ilipopita, mbaba kalala, kaamka hapa, kanyolewa. Akamwambia mke, mke kaamka, si unajua hapa sasa hujui. Kaenda kuoga bafuni, anajiandaa kwa ajili ya kutoka kwenda kazini.
Geuka, akagani na mke wake, kageuka tu hivi. Mke akasema, hey, una uwanja huo. Akamwambia uwanja? Akasema na umenyolewa. Akasema acha masiara bwana. Akasema haya. Wakachukua sijui kioo cha watoto na cha kwao, akamwekea upande. Jamaa kaangalia, ana uwanja wa mpira, ndege zinatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia hiki ndicho kilichokuwa kinajificha muda mrefu. Walikuwa wanachezea kichwa chako, ila leo Mungu ameamua kudhihirisha kilichokuwa kinafanyika katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Nikamwita, nikaweka mkono mali nywele zilizokatwa, nikamsi Bwana, nikamuomba Bwana, baba kamaliza. Akaenda wiki mbili tu. Wiki hizi ngapi? Mbili tu. Wakasai. Akaenda mbele ya juu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia, shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Kichwa cha mtu. Ndipo baadaye akaniambia, sio mara moja nilikuwa naota ni kama kuna watu nikiwa nimelala wananipiga hivi kwenye kichwa. Sema, sasa. Kwa ulimwengu wa giza sisi tunachokiona ni kawaida. Siku moja nimwambia mke wangu hivi, kila kitu watu wanachoonaka ni cha kawaida, ndipo shetani anapofanyaka kazi. Shetani hayupo kwenye vitu vikubwa vikubwa vyote ambavyo unavyojua. Yaani kile unachodharau ndipo pale anafanyia kazi. Kwa nini? Kwa sababu anajua hapa anapodharau manake hata kuwa na muda wa kuelewa nini, hata kama tutamfunga kitakachoendelea. Mungu wa neema abariki maisha yako sana. Ndio maana Mungu anasema nimehesabu nywele ya kichwa chako. Nimehesabu. Manake hakuna mtu atakayokata wala kuchezea kichwa chako, na iwe hivyo kwenye maisha yako. Kwa sababu nywele ni utukufu wa mtu. Nywele ni mafanikio yako. Mungu wa neema amekubariki na kila kitu kipo kwenye kichwa chako. Kuna watu wanapambana. Kuna watu wanapambana. Kwa kumalizia, angalia milango ya fahamu tuliyosoma shuleni primary, sijui darasa la ngapi hiyo. Milango ya ufahamu jamani, tumefundishwa ziko mitano, ziko tano. Kuna nini jamani? Okay. Haya. Kuna macho, kuna pua, kuna masikio, kuna ulimi, si ndivyo? Na ya tano kuna nini? Kuna nini? Ukisema ngozi, asilimia kubwa watu wanagusa. Lakini Katibu Samuel, simama. Njoo. Angalieni kichwa chake. Milango yote mitano ipo hapa. Hapa sijakugusa. Haujaelewa? Masikio hayo, macho hayo, pua hiyo, kinywa chake hapo. Ngozi si hiki ndio yeye. Kikikatika hiki hayupo. Ila anaweza kukatika hapa akawa milionea. Anaweza kukatika mikono yote akawa milionea. Anaweza akawa ana miguu akawa milionea. Haujanielewa? Ila hiki kama kitondoka kwenye kiwiliwili, yeye anapoteza maisha. Hakuna viwete wenye pesa, hakuna viwete wenye maduka, hakuna viwete wanasafiri, hakuna viwete ambao ni mawaziri. Nauliza swali, kinini kilichofanya wao? Kwa sababu wana nini? Kwa hiyo kichwa, fahamu zote, zote milango mitano ya ufahamu tunayojua sisi yote iko kwenye kichwa. Kichwa ndio kinaongoza. Maanake kama hakuna kichwa, kila kitu kinaharibika. Mungu anapenda uwe kichwa. Mungu anatamani uwe kichwa. Wakigusa kichwa, wanaweza wakagusa masikio ya mtu, wakaziba masikio. Jambo lolote nzuri hasikii. Maswala ya yoyote mazuri anaweza akawa sema, bwana kuna kazi milioni 2. Unasema, kazi gani bwana? Hizo kazi tu tunazijua tu. Anakataa. Mwingine anasema, wanamwambia hiyo neno. Anasikia, jamani ule rafiki yako bwana, hiyo kazi unayokataa, sikakubali. Wamempa milioni 2 kweli kweli. Sasa aya, ningejua, sio ningejua. Masikio yakikamatwa. Ninaposema kichwa kukamatwa, sio paka kichwa tu. Maana yake wanaweza wakaziba, wanaweza wakabadilisha mfumo wa chochote rohoni. Kuna mtu mmoja amenyelewa, ili kwamba huyu mtu asije akafikia hatua ya maisha yake. Ili uende kwenye baraka unahitaji kusikia. Ili uende kwenye baraka unahitaji kuongea. Mtu mmoja anasema amen. La, kama watabadilisha mfumo wake wa kuongea, Biblia inasema Mtu atakula matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo kama kinywa hicho kitakamatwa katika ulimwengu wa roho, ataanza kujiongelea vibaya. Sijui mimi ni wa namna gani, sijui mimi ni wa namna gani, sijui sisi tuna mkosi gani, sijui sisi ni watu wa kawaida gani, sijui jamani mimi huyu jamani, jamani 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 jamani. Lia chumbani kwako hakubadilishi chochote. Lia utakavyo hakubadiliki chochote. Kinachotakiwa kinywa kifunguliwe ili uongee, hata kama wengine hawakujenga, mimi nitajenga. Hata wananizuia kwenye ujenzi, nitamaliza tu. Hata unahitaji kuongea. Kwa hiyo unavyoongea vizuri, inaenda unaila tena, inaenda unakula tena. Mungu wa neema akubariki. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo kichwa ndio kila kitu, ndio kila kitu. Mfumo wetu wa maisha. Ndio maana Mungu anasema anatamani atufanye tuwe vichwa wala sio mikia, ili tuone, ili tusikie, ili tuongee, ili pia tuguse. Jamani, unahitaji kuvigusa vitu vya thamani katika maisha yako. Ndio maana unahitaji kujitengeneza katika maombi ili mwaka huu ukawe ni mwaka wa tofauti sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanyaga nyangumi. Leo tutaenda kusimama pamoja. Simama kwa nyayo zako na tutaenda kuomba. Kila roho zinazowatesa watu hapa Dar es Salaam. Leo tunaomba hivi. Sasa unajua si ndio kuwa tunaombea mafamilia zetu sana. Umesha kumuona mtu ametoka kijijini au akatoka mkoa mwingine, ni mtu mtumishi wa Mungu, yuko vizuri sana, haleluya. Akifika Dar es Salaam watu wanasema hivi, huyu ndo mchungaji nani kweli kweli? Kabadilika. Upepo wa Dar. Tunaombea Dar es Salaam. Simama kwa miguu yako. Wewe unaishi Dar es Salaam, tunahitaji kuiombea Dar es Salaam. Amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Dar es Salaam iliyomeza watu isikumeze wewe. Dar es Salaam iliyobadilisha maisha ya watu isibadilishe maisha yako katika ubaya. Mtu mmoja asema amen. Hivi uko tayari kabisa kuomba? Hebu mpigie Yesu makofi mazuri sana. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema tena Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika damu ya Yesu. Jioni ya leo. Jioni ya leo. Jioni ya leo. Jioni ya leo. Kila mifumo, kila mifumo, kila mifumo, kila mifumo inayokamata, iliyokamata na kuongoza katika damu ya Yesu, mkoa wa Dar es Salaam, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho za anasa za kuharibu fedha, kwa jina la Yesu, nguvu zote ambazo madhabahu yote yaliyokamata watu hapa Dar es Salaam yanawapeleka, yanawasogeza kwenye maisha mabaya, kuwapotezea uchumi, kuharibia maisha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu ya giza, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu yanayoongoza, kuwapeleka watu, kuwasukuma watu kuendelea kuishi katika maisha machafu, kupoteza pesa, kupoteza afya, kupoteza mwelekeo hapa Dar es Salaam. Sema kwa jina la Yesu, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa. Unakuta mtu anapambana kubeba mifuko, kubeba mizigo, kupandisha kwenye gari. Mwisho wa yote anaenda kumalizia pesa kwa kahaba, anaenda kumalizia pesa kwa pombe. Mpaka unajiuliza imekuwaje? Mtu anachimba shimo ile ya choo, anachimba kilo peke yake au watatu, wanapewa pesa hata 100,000, mtu anakimbia nayo, anaenda analewa. Unajiuliza inakuwaje? Unajiuliza ni jambo gani iliyopo? Hiyo ni nguvu inayokamata anga, ndio uwezo unayosumbua watu. Ndio maana Dar es Salaam inahitaji kwanza yani uishinde Dar es Salaam ili ufanikiwe sehemu nyingine, kwa sababu tunaishi hapa Dar es Salaam, hapa ndipo unapoishi. Kama maroho ya hapa hautaweza kuyamiliki, basi atakumiliki wewe na kila kitu kitaanza kuharibika. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, Sema kwa uwezo wa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, ninatangaza.
Kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza, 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 mimi ni wala sio mimi ni wala sio mkia, mimi ni hapa Dar es Salaam, mimi ni wala sio kila roho, kila roho, kila za roho za baharini, roho za baharini, majini, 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 kwa majina yao, majini kwa majina yao, majini kwa rangi zao.
Sema natangaza, sema natangaza, sema natangaza, mimi ni kichwa wala sio mkia, mimi ni kichwa wala sio mkia. Sema mimi ni kichwa hapa Dar es Salaam, mimi ni kichwa wala sio mkia. Kila roho, kila roho, kila nyangumi za baharini, roho za baharini, roho za baharini, majini, majini, majini kwa majina yao, majini kwa majina yao, majini kwa marangi zao. Natangaza kwa damu ya Yesu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu hayataishi, hayatakaa chini ya utawala wao, kwa jina la Yesu.
Natangaza kwa damu ya Yesu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu hayataishi, hayatakaa chini ya utawala wao, kwa jina la Yesu nakataa, ninakataa.
Sema nakataa, sema ninakataa. Aliomba kwa jina la Yesu, omba kabisa.
Ninakataa maisha yangu kuwa ndani yao. Ninakataa maisha yangu kuwa ndani ya maji. Ramasakata ya mandarabobobo shekete ripasa ya kanda rapapapapa. Jioni ya leo maisha yangu hayatakuwa chini ya uwezo wa majini.
Omba. Yawezekana huwa unaota huku kwenye bahari, unaota huku kwenye maji maji tu, huwa unaota muda mwingine huku kwenye maji unaogelea, unaogelea lakini haumalizi. Omba kwa jina la Yesu. Kataa, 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 endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa.
Ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninakataa, ninakataa.
Piga makofi yako. Roho zinazomiliki Dar es Salaam zisimiliki maisha yako. Roho zinazomiliki Dar es Salaam zisimiliki maisha yako. Roho zinazomiliki Dar es Salaam zisimiliki maisha yako. Omba kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya uchawi, omba kwa jina la Yesu, omba.
Katika jina la Yesu, kila roho inayomeza watu, kila roho ya majini inayomeza watu, ninakataa.
Ameandaliwa na amechaguliwa kurisi mikoba ya uganga ambaye awe tabibu. Katika hadithi yake, hebu njoo mwanangu, watu wakuone ninapoongea, kwa sababu kuna kitu natamani tunaomba na uhakika. Sasa anasema wakati yule watu alikuwa akilala, anaona watu wanamchukua wanaenda naye mpaka chini ya nini? Ya bahari. Kuna barabara, maji yanapita juu, halowi wala kitu chochote, chini ya nini? Ya bahari. Wakienda anakuta kuna vigoda, Wanaikaa hapo. Anasema anaangalia wazee wanamuinamia yeye, wanamwambia wewe ndio tulikuwa tunasubiria. Wanatoa mizizi, wanamwambia hii mizizi ya kuponya nini?
Yaani wamenipa mzizi ambao katika huo mzizi, yani mizizi yote ambayo inatumika na wanadamu, huo mzizi ndio unaoshika topo yote, kiasi kwamba chochote kinachoshindikana kwa wengine, ukija kwenye huo mzizi unavunja kila kitu.
Akasema walimupa ule mzizi na wakamwambia utaponya paka ukimwi. Maana yake
Na yeye alionikabidhi ni yule mwenyewe anayemiliki kule chini. Kwa hiyo ni babu. Kwa hiyo yeye akaondoka kwenye kile kigoda akakaa pembeni kwa ajili yangu mimi mwenye sehemu yangu maalum.
Manake ule babu na umri wake ule wote alikuwa anatunza kile kigoda kwa ajili yake. Amezaliwa, lakini ule babu ilikuwa ni sehemu yake. Nia wanataka kumfanya mganga wa jadi wa juu wa kutibu kila aina ya ugonjwa, kila aina ya tatizo ya ugonjwa. Hivi kwani ni wapi vile?
Masasi.
Watu wa Masasi. Masasi. Kuna mtu bado amenielewa? Ataingia chini ya bahari bila yeye kujua na atatoka hakuna nguo ililoa wala chochote. Unachokiona wewe bahari ni kwa macho yako ya nyama, sio bahari.
Kila eneo lina mamlaka. Kama wewe unapotoka serikali ya mtaa unakwenda kwa serikali nyingine juu kwa ngazi. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wananisindikiza wao wananisindikiza hivi, wakifika ukomo wao wanakuambia huko sisi hatuingii. Kuna wengine wanachukua ndio wanapeleka huko.
Umesikia? Yaani wale wenyewe wanayompeleka ni kama wanafika wanasema sisi tumeishia hapa, tunarudi. Sasa wengine wanamchukua wanaenda naye. Wakifika tena sehemu wengine wanasema kule hatufiki. Wengine ndio wanaoenda. Huyu mama unapomwona anampenda Yesu, ilikuwa sio rahisi.
Mungu ambariki Mwalimu Magota aliyomleta zaidi. Ilikuwa sio rahisi. Maombi, mapambano kwa ajili yake mpaka mama huyo ametulia hivi alivyo, ni neema ya aliye hai. Ndio maana ninapofundisha mambo nakwambia kuna himaya huku yani kwenye mabahari, usione kama nakueleza yani zana, wanasema zana, eh? Yani sio kama hadithi, ninachokueleza ni vitu vilivyopo. Kwa hiyo kile unachoona wewe maji sio maji, ni maji mchana. Inapofika usiku ni sehemu nyingine tofauti. Kwa chini ya maji angekubali huyu, yawezekana Masasi kule kote watu walikuwa wanaenda kutibiwa na yeye, angekuwa ni bonge la mganga. Lakini katika yote Bwana amekataa asiwe kuhani wa mizimu.
Amen.
Bwana akakataa asiwe kuhani wa mizimu. Bwana akakataa, ili siku ya leo ninapokuambia ombea chini ya bahari, usiombe kwa kubabaisha babaisha, uwe na uhakika. Ndio maana Mungu alimtoa kwa kusudio pia, kwa sababu unajua neno la Mungu pia huwa linasindikizwa na ushuhuda.
Amen.
Mpigie Yesu makofi mazuri. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Bwana. Sasa unauliza wale mababu waliokuwa chini ya bahari ni wa wapi? Ni utawala, ni mamlaka, ni nguvu. Ndio maana kuna watu wengine wameota wanaenda kufungishwa ndoa wapi? Chini ya bahari, chini ya maji. Basi kwa nini wanaenda huko? Ni nguvu. Kule kuna kila kitu. Wewe unaona maji, ndio maana wewe unakuchanganya. Wewe unaona maji, sio maji. Unaona maji kwa macho, katika ulimwengu wa roho ile ni dunia nyingine, inamilikiwa na watu wengine tofauti kabisa. Mungu wa neema bariki maisha yako. Uko tayari kutibua himaya zote za kuzimu? Mungu akubariki mwanangu. Ipo siku utashuhudia vizuri sana. Hebu shangilia kwa ajili ya Bwana.
Kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila mikataba za kishetani, kila mikataba za kishetani, kila utumwa uliotokana na bahari, kila himaya iliyokuwa inakamata, inaongoza
Kila ndoa, kila ndoa, kila mikataba za kishetani, kila mikataba za kishetani, kila utumwa uliotokana na bahari, kila himaya iliyokuwa inakamata, inaongoza maisha yangu hapa Dar es Salaam, sema leo, sema leo, sema sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mafuta ya kitume yaliyopo juu yangu, sema ninaendea, sema naendea, sema naendea, sema naendea zile himaya, zile himaya, zile himaya na vituo vyote, na vituo vyote na gereza zao, chochote ambacho, chochote ambacho kinachonitambulisha huko kuzimu, chini ya bahari, sema teketea, teketea.
hapa Dar es
Piga makofi yako, sema teketea. Piga makofi yako, sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema teketea. Shakataya baba baba, sema teketea, Baba, sema teketea, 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 teketea. Endelea kuomba.
Ninasema teketea, ninatangaza teketea, ninatangaza teketea. Chochote kilichokuwa kinamilikiwa na mimi, yamkini walichukua mbele, yamkini walichukua ndani, yamkini walichukua
Ya. Kila vyumba ambavyo, kila vyumba vya himaya, kila vyumba vya himaya vilivyotaja jina lako, mahali walipokutaja, kile ofisi za kuzimu, ameteketea, ameteketea, ameteketea. Achilia moto! Fire! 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 In Jesus' mighty name. Fire! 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 Kwenye himaya yao, kwenye himaya zao, 2026 ni mwaka wa baraka. 2026 ni mwaka wa kutoka.
Mchoro wa kuzimu ili nifuatwe, ili niwindwe. Sema sasa, sema sasa, sema fire, sema fire, sema teketea, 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 sadaka, teketea, kafara, teketea, teketea, kila kigoda nilichoandaliwa kiteketee, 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 kila gereza liteketee, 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 liteketee kwa jina la nani? Sakata. Hela kata. Yes. Yona, Nabii Yona anasema nilipomezwa na samaki nilishushwa mpaka katika nchi iliyopo pande za chini ya milima. Akasema nikaweka kwenye gereza. Maanake Yona anatuthibitishia chini ya bahari kuna gereza, watu wamefungwa huko. Siku ya kesho nitakueleza, tutashambulia gereza za majini, zitatema na kuachia vilivyo vya kwetu katika jina la Yesu. Hebu sema leo kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kila gereza, kila gereza, kila gereza, kila gereza niliyopelekwa na bibi na shangazi na mabibi na mashangazi na majomba, watu wote ambao waliokuwa wananipeleka huko, sema sasa, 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 kila kufuri, kila kufuri, teketea, funguka, funguka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka kwa jina la nani? Sikiliza tena, kama kuna mtu walimshika wakaweka chupa, wakafunga chupa, wakaitupa kwenye bahari, wakasema inavyozama maisha yake yatazama. Leo nakwambia chochote ambacho kilichokuwa cha kwako, kama ni chupa ipasuke. Ninakupa siri ya wachawi. Hiyo ni siri ya wachawi. Wengine wanachukua hata kufuli, wanachukua nguo yako, kipande cha nguo wanakiweka kwenye ile nani ya kufunga ile, wanaweka mle, wanaifunga, wanaibana ndani, wanachukua kufuli wanaitupa kwenye bahari, wanatoa ufunguo, wanatupa upande mwingine, wanasema ila funguliwe ni mpaka kufuli ifanyeje? Ifunguke. Sasa kufuli ikitupa inaenda wapi jamani? Inaenda chini kwenye mchanga. Mwisho wa yote itakuwa takutu, wakati wowote itakaa chini sana zaidi. Ile ninakwambia yupo Mungu, na kwa sauti yako, hata kama ni kufuli, moto utapita, utateketeza hizo kufuli. Moto utapita, utateketeza kufuli. Moto utapita, utapasua machupa. Haleluya, haleluya, haleluya. Juzi niliona pale tangazo kwenye nchi ya Australia, watu waliopiga vita vya kwanza katika mwaka 1990 na ngapi? 1945, vita vya kwanza vya dunia, vya pili, waliandika majina yao wakaweka kwenye chupa, wakasema tunatupa, tunaenda kufa, tutakuwa hai hatujui. Wakaandika majina yao, wakasema tunatamani tukumbukwe, wote watakaopata hii chupa wajua kwamba ni sisi. Wakati ule wametupa hiyo walikuwa na miaka 30, mwingine na miaka 34, walikuwa ni wawili tu. Juzi ndio wameokota ile chupa kwa wavuvi. Walipookota chupa kwa wavuvi, wakasikia tu, wakaangalia, wakaona mbona makaratasi yapo chini yanacheza kwenye nini? Kwenye chupa. Wakachukua wakafungua, ndio wakakutana na hiyo, wakataja majina yao. Ndipo sasa vizazi yani wajukuu ndio wanasoma kale kabarua, wakatafuta hiyo familia pale Australia, wakawapa heshima tena zaidi ya kwamba kumbe kweli babu zetu walikufa kweli katika hilo. Maana yake mwaka 1945 mpaka 2020 na ngapi? 20 na ngapi? 25. Miaka mingapi? Miaka nyingi sana. Miaka mingi sana. Lakini walipata. Nataka nikwambie hivi, hata kama walivifanya hivi vitu, walimfunga mama yako wakatupa kwenye maji, wakasema na kizazi chake itakuwa hivyo. Leo wewe umeitwa kwa sauti yako, machupa ya sikiliza, kuna wavuvi watapokea hata kufuli kwenye nyavu yao, watoto wao watavunja hiyo. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kila chupa Kila kufuli, kila jiwe lililochorwa majina yangu likatupwa kwenye bahari, kwenye mto, kwenye mto.
Kila kufuli, kila jiwe lililochorwa majina yangu likatupwa kwenye bahari, kwenye mto, kwenye mto.
Sema leo kwa sauti hii, sema pasuka, sema pasuka, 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 pasuka kwa jina la nani?
Leo kwa sauti, pasuka, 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 pasuka kwa jina la Yesu.
Mungu wa neema akubariki.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Bwana.
Amen. Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Majina yanayomiliki Dar es Salaam haitakumiliki tena.
Amen.
Nasema majina yamiliki Dar es Salaam haitakumiliki tena.
Amen.
Wewe ni kichwa wala sio mkia.
Amen.
Sema kwanza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nakanyaga, nasambaratisha vichwa vya watawala wote wa maji, wa maji, wa majini, wa majini, wa majini katika bahari ya India wanayoongoza watu kwenye ulevi, kwenye kupoteza majini.
Nakanyaga, nasambaratisha vichwa watawala wote wa maji, wa maji, wa majini, wa majini, wa majini, katika bahari ya India wanaongoza watu kwenye ulevi, kwenye kupoteza majini.
Sema leo kwa jina la Yesu.
Leo kwa jina la Yesu.
Sema navunja vichwa vyao, sema napasua vichwa vyao, napasua vichwa vyao.
Navunja vichwa vyao, napasua vichwa vyao, napasua vichwa vyao, pasuka, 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 pasuka kwa jina la Yesu.
Sema pasuka, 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 pasuka. Ufalme wa chini ya bahari hautakumiliki.
Amen.
Ufalme wa chini ya bahari hautakumiliki.
Amen.
Hautamilikiwa tena na wao kwa jina la Yesu. 2026 ni mwaka wako kupata pesa, kuitendea kazi na kuendelea na kufanikiwa na kustawi. Haleluya!
Amen.
Hata leo wote ambao walikuwa wanaota majini kwenye maisha yao hawatayaota tena. Wote waliokuwa wanaota majini, yale maroho yanayokamata watu wasiolewe, maroho ya baharini yanakamata watu wasiolewe, roho za baharini. Nasema hivi, hizo nguvu hazitakamata mtu tena, kwa sababu Bwana amekufungua. Hebu sema amina mara mbili kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kaa kwenye kiti chako. Nisikie kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Niangalie. Huyu yupo kabisa, uzao umewekwa chini ya bahari, chini ya bahari. Huyu hapa, huyu chini ya bahari, huyu hapa. Sijui kama mtu ananielewa. Nasema huyu hapa, huyu hapa. Wewe roho ya nguva uliouziwa uzao wake, uliouziwa mayai yake, wewe uliouziwa katika mpaka wa Tanzania na Kenya, mpaka wa Tanzania na Kenya, nguvu wa upande wa Kenya, na kuna mtu ameuza mayai yake ili kwamba asizae. Huyu hapa leo Mungu anapitisha moto unaenda chini ya bahari, chini ya bahari, chini ya bahari. Na wewe uliokuwa umeuza hatua zake, kamata leo katika jina la Yesu. Njooni mwamshe, njooni mwamshe jamani, mwamsheni, mwamsheni bado. Kumata mikono, maombi yasikia. Roho ya nguvu, wewe uliokuwa unakula mayai, unakula mbegu, leo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Sasa nasema chini ya bahari ninawasha moto usio wa kawaida ambao unasababisha moto usiokuwa wa kawaida, moto usiokuwa wa kawaida. Leo ni hatua yake ya kufunguliwa. Leo anapokea hatua zake zote.
Chini. Shika tumbo lake. Toka. Kwa njia ya pumzi yake. Toka. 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 Roho ya nguvu inayokula katika jina la Yesu. Uliouziwa vitu vyake, uliouziwa uzao wake, alitoka. Toka. 1, 2, 3, 4, 5. Nenda. Nenda. Kuanzia unyayo wake, kuanzia unyayo wake. Kuanzia unyayo, kuanzia unyayo. Chomoka. Ninabariki tumbo hili. Likabebe watoto sasa. Likabebe watoto sasa. Na libariki tumbo hili likabebe watoto sasa. Na libariki tumbo hili likabebe watoto sasa. Na libariki tumbo hili likabebe watoto sasa. Watoto wa kike na wa kiume tayari. Watoto wa kike na wa kiume tayari. Na mume wake ima. Sasa. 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 Kila samaki za baharini zinakatwa sasa hivi kwenye tumbo lake. Geuza shika tumbo lake. Wapenda dunia. Shika sasa tumbo lake. Haikai hivyo, nyosha miguu yako. Shika tumbo lake. Ninabariki tumbo hili. Sasa hivi jina lake nani huyo? Ni Miriam. Ninabariki maisha yake. Ninafungua mirija. Naifungua mirija yake. Sasa hivi katika damu ya Yesu. Nafungua mirija. Naifungua mirija. Unakataa, unakataa. Anakataa, anakataa, anakataa. Uliuza mirija kwa yule nguva. Na yule nguva naye hana mamlaka ya kuimeza tena. Imeandikwa katika Ayubu, amemeza mali naye atayatapika. Naye Bwana atafanya tumbo lake kuwa uchungu. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba sasa ninaifungua mirija yake, mirija ya kushoto na kulia, sasa hivi katika jina la Yesu akapokee sasa na akazae watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa, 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 imekuwa. Wote unapo mnapambana naye, mtapambana naye atawashinda, mtapambana atawashinda, atawashinda, atawashinda usiku, atawashinda mchana, atawashinda asubuhi, atawashinda zuhuri, atawashinda nyakati zote, atawashinda Januari mpaka Desemba, atawashinda Januari mpaka Desemba. Sasa nenda kuzaa, sasa nenda kuzaa, sasa nenda kuzaa, sasa nenda kuzaa, anaenda kuzaa. Ninatoa kizazi kilichokuwa baharini, na kitoa kizazi kilichokuwa baharini, na kitoa kizazi kilichokuwa baharini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, katika jina la Yesu, fire! Anazaa watoto wa kiume na wa kike. Nambariki na nabariki tumbo lake, nabariki mirija yake. Na kuanzia siku ya leo naomba katika jina la Yesu, hamna mamlaka ya kukatana kwenye mirija yake katika jina la Yesu Kristo. Nafuta mikataba na darasa la kichawi lililokuwa limefanyika juu yake, maneno ya kichawi yalifanyika juu yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mwisho wa yote sasa ninaharibu ndoa ya kishetani, ya mapepo, na Haiharibu sasa hiyo ndoa. Hiyo ndo mwisho wa yote sasa. Kwa hiyo baada ya kufungua mirija, sasa tunaharibu ndoa. Ndoa hiyo hamtamchukua tena. Haendi huyu baharini tena, haendi tena, haendi tena, haendi tena, haendi tena, haendi tena, haendi tena. Hata wote tena hizo ndoto. 1, 2, 3. Kuanzia sasa.